Nje ya penalty, lakini waliburutana mpaka ndani ya 18. Hata ukiangalia ile clip inaonyesha kabisa kwamba ilikuwa ni penalty. Kwa hiyo sasa kama ni mashabiki wa Simba wanasema kwamba sio penalty, lakini penalty halali. Alafu nilikuwa nasema inabidi tuache hawa marefa wafanye kazi yao, kwa sababu tukiendelea kuwashutumu sana, kwa kweli mpira wa Tanzania tutafika popote, kwa sababu marefari wengi wanalalamikiwa sivyo. Sio kwamba kila refa, kwa sababu tunaangalia timu nyingi za ligi kuu, wao wanazungumza kwamba kila mchezo ukichezwa mtu akifungwa au akitoa draw anasema refa, lakini kuna makosa kweli ya kibinadamu ya refari, lakini ile ilikuwa sio penalty. Alafu vile vile Simba hawaridhiki kwa sababu inaonekana walikwenda na matokeo uwanjani. Sasa unakuta kwamba Simba wao wanaamini kabisa, kwa sababu wamechukua misimu mitatu, wao wanaamini kabisa kwamba ile mechi ya Simba na Yanga wangeshinda, lakini sio hivyo. Na vile vile nani ilivyoonekana kwamba Yanga ametoa draw, Simba wao wanalalamika, wao wanadai kwamba wangeshinda, wangefanya nini, mpaka kiongozi mmoja nafikiri tulimsikia akizungumza kwamba mchezo aliocheza chini ya kiwango. Hapana, ule mpira aliocheza Simba ndio uwezo wao.
Lakini mlipaki basi. Mlipaki basi mkahofia.
Sasa kupaki basi ni taaluma ya kocha, na kupaki basi ni mpira,
Ni swala la kimbinu.
Hilo ni la kimbinu, kwa sababu hata ile goli limefungwa isingekuwa kona wala wasingefunga, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshajipanga kwenye nguzo ya nani.
Lakini tukiondoka kwenye swala la penalty, maana mjadala wake ni mkubwa kabisa George huu. Turejee unye upande wa wazee. Kitu gani mnakifanya msimu huu? Mmepata pointi 1 kwa mtani wenu wa jadi. Nakumbuka msimu uliopita mlipata pointi 4, mlishinda mechi moja, moja mkatoa draw. Msimu huu inaelekea hivyo hivyo. Nyie wazee mmejipangaje yani? Sehemu yenu kwa uongozi, kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi, kuna mambo ya mila labda mnayafanya fanya?
Sisi kama viongozi, kama wazee, sisi tunasaidiana na uongozi kwa mambo mengi sana. Tunawashauri na vile vile tunakaa tunaangalia, tunawapa mambo ya Yanga jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo unakuta kwamba mambo yote, mchakato mzima unaofanyika tuko nao wote kwa pamoja na tunashirikiana vizuri na mambo yanakwenda. Lakini kuna shida moja ambayo inajitokeza. Sisi viongozi wetu tunakaa nao, lakini kuna shida moja kule TFF. TFF wamekuwa wakikalia sana malalamiko ambayo yanapelekwa na viongozi wetu pale. Na hilo swala lazima tuambie kabisa TFF wafanye juu chini waweze kusikiliza hizo kesi kwa haraka, kwa sababu kesi zote zimekwenda pale hazisikilizwi. Kuna kesi ambayo mtu mwingine akusaini lakini ipo, hatuisikii kutolea maelezo haya. Kwa hiyo wao waamini kwamba watoke kwenye nani waweze kusikiliza hizo kesi kwa haraka, ili na sisi tuwaamini kwamba TFF wanafanya kazi bila kuonea mtu yoyote wala kupendelea timu yoyote. Lakini sasa hivi tunaona kama wanapendelea.
Sawa sawa, sawa mzee Cosmas Musa, katibu msaidizi wa baraza la wazee Yanga. Tubaki katika hapo katika mchezo wa watani wa jadi. Maandalizi ya mechi ya watani wa jadi mnapokutana na Simba na maandalizi ya mechi nyingine za ligi, tofauti yake inakuwa iko wapi kwa upande wenu nyinyi wazee? Ni vitu gani ambavyo mmekuwa mkivifanya kabla, wakati na baada ya mechi katika mechi ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, na tofauti ambayo labda mfanyi katika mechi nyingine, labda mnacheza na Namungo au Biashara? Ni vitu gani ambavyo mara nyingi mmekuwa mkivifanya kabla ya mechi au wakati mechi ikiwa inaendelea?
Sisi wazee mara nyingi sana, kwa sababu dabi tunazifahamu.
Ndio.
Sasa
Kuna mambo fulani lazima mfanye, sio?
yani ni mambo ambayo kwa kweli sisi tunatoa ushauri tu.
Ushauri, sio?
Kwa sababu dabi tunazijua nyingi. Kwa sababu sisi ni umri mkubwa, tumecheza mechi nyingi. Kwa hiyo lazima tuwaeleze kwamba kuna ukitaka kucheza dabi Mbinu zipo ambazo za kufanya kwamba timu isiwe na uoga na iende uwanjani ikiamini kabisa kwamba itashinda.
Mbinu mbinu.
Kwa hiyo tunawashauri viongozi jinsi kadri tunavyoona kwamba hapa nyinyi mwende mfanye hivi mfanye hivi, kwa sababu dabi sisi tunazifahamu kama wazee. Kwa hiyo ndio inavyofanyika namna hiyo.
Okay, namuona Victor B Mselabuye na ujumbe wake. Victor B Mselabuye wa Geita anasema sijaona refa kuchezesha dabi ya Kariakoo maana wanavunda tu all in all Yanga wana washambuliaji wenye kasi ila hawatumii akili katika kumalizia mbele.
Sisi Simba tulibanwa na haikuwa bahati yetu pia. Huku akiambatanisha akisema kwamba kocha Maregesi mwambie huyo kona ni sehemu ya mchezo. Pia hiyo penalty tungepoa Simba wangesema TFF ni mali ya Simba na refa ni wa Simba. Ah jamani. Kwani msimu uliopita Simba sio alipoa penalty kama alipoa Yanga juzi? Victor Msirabuye, hebu tupumzishe kidogo. Maregesi, kwa mfano wewe ni ungekuwa Cedric Kaze, unaongoza mpaka dakika ya 86. Sawa? Halafu unasawazishiwa kisaikolojia kuelekea mechi zijazo. Iko vipi? Kwa sababu niliona kama kocha alitoa winga midfielder Faridi Musa na kumuingiza Zadi Mauya. Hii je, ilikuwa ni impact mpaka anakuja kusawazishiwa, ilikuwa ni impact ya sababu yake kwamba alifanya sababu mbovu ambayo alikuwa ni too defensive minded kuliko kufikiria kwamba aende akaongeze bao lingine la pili?
Hapana, kwanza unalinda ulichonacho. Alafu kama unasema unahitaji kuongezea, unakipata vipi? Kwenye uwezi kujua kwenye dressing room ya Yanga mwalimu aliongea nini na wachezaji. Hawa Simba akirudi watakuwa na high pressing. Namna gani ya kumeza mashambulizi yao. Sisi sasa hivi tutumie counter attack. Counter attack najua mna energy ya kutosha. Mna mbio, Tuisila una mbio. Faisali unajaribu ukiwa nje ya 18 unaweza.
Yaani kiufupi kwamba kusawazishiwa bao ilikuwa ni bahati mbaya, lakini sio kwamba game plan yake ilifeli.
Hapana, alikuwa sahihi. Na George, unakumbuka kipindi msimu ule kocha akiwa Mwinyi Zahera, wakati inatoka sare bila kufungana, karibia dakika 80 Yanga ilikuwa ime defense, imezuia, inakaa chini ya mstari katikati ya mstari wa chini kati ya mstari wa katikati, na ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio. Wanazuia.
Na ukumbuke wakati huo kipa alikuwa nani? Beno Kakolanya.
Beno Kakolanya ndio ambaye sasa hivi yuko Simba.
Saves 9, watu wanafika golini kila wakati, lakini angalia ya dakika nadhani dakika 40 ambapo Yanga wa defense kipindi cha pili, Noetacha Mnata alikuwa na save moja tu ukiondoa na goli alilofungwa.
Ndio.
Kwa hiyo plani ya Cedric Kaze kwenye kuzuia ilitii kwa kiasi kikubwa, na ndio maana ulikuwa uone Simba wanashindwa kupenyeza mipira kwa sababu zoni zote zilikuwa zimeziba.
Okay. Asante Maregesi. Macho, safari ya ubingwa wa Simba unaiona vipi huku ukiangalia kwamba mko katika nafasi ya tatu, juu kuna Azam lakini pia kuna watani wa jadi Yanga. Safari ya ubingwa msimu huu unaionaje? Kumbuka kwamba tayari mmeshapoteza mechi mbili. Mmeshapoteza katika ligi msimu huu.
Mimi naamini kabisa, kwanza ligi bado ni ndefu na sisi timu yetu ni bora, tuna timu nzuri, tuna kila aina ya wachezaji wenye uwezo wa kucheza katika viwanja tofauti tofauti. Simba tunaweza kutetea ubingwa wetu pasipokuwa na sababu ya aina yoyote, kwamba sisi tunaamini kwenye hilo, sisi tutakuwa mabingwa bila matatizo.
Swali.
Lakini tatizo kubwa lilokuwepo kwamba katika ligi yetu hii sisi waamuzi wanaochezesha ligi hii wamekuwa ni sehemu ya matatizo makubwa.
Ndio. Ndio. Sawa, hilo halipingiki kwa sababu linaonekana.
Mfano, tumeona mechi ya dabi ya juzi, waamuzi sita, na mimi nasema ukweli kabisa kwamba waamuzi wetu wasipobadilika wataishia kuchezesha ligi yetu ya hapa hapa.
Ndio. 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 Lakini Macho hizi tuhuma mara nyingi zimekuwa zikisikika baada ya timu mojawapo kati ya Simba au Yanga kupata majeraha ya waamuzi. Lakini inapotokea timu nyingine ambazo zinakuwa zinaumia kutokana na maamuzi ya waamuzi, tumekuwa tuzisikii tuhuma hizi. Je, tunakuwa tunatetea timu zetu au tunatetea mpira wa nchi yetu?
Mimi kama mimi nimekuwa swala hili nikilizungumza siku zote, sio kwa timu ya Simba, timu ya aina yoyote, pindi mwamuzi anapochezesha mpira ni tofauti.
Ndio.
Mfano tumeona juzi kwamba waamuzi kwamba wanachezesha. Mimi katika kupata kwangu akili na kuanza kwenda uwanja Taifa na kuisapoti timu ya Simba, sijawahi katika dabi zote ambazo nilizokwenda mimi na akili yangu timamu, kwamba kwa dabi ya juzi ndo kwa mara ya kwanza kabisa naona mwamuzi anachezesha ama waamuzi wanachezesha mpira ule ndivyo sivyo.
Ndio.
Hata sisi, hata wenzetu Ulaya dabi zao ni vitu viwili tofauti kwa waamuzi wetu. Mwamuzi mpira ukianza anarudisha, nataka Yanga wajipange vizuri ndo mpira uchezwe. Sijawahi kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo haya ni matatizo, na hata katika utoaji wa maamuzi wamekuwa ni tofauti. Kwa hiyo hili ni tatizo sugu, wabadilike.
Okay, swali hilo hilo ambalo nimekuuliza Macho la taswira ya ubingwa.
George,
Cosmas, unaweza akatuambia Yanga kama Yanga msimu huu unaiona wapi katika mbio za ubingwa? Sababu pale juu kuna Azam tayari wameshakalia kiti na mnaenda kukutana na Namungo, lakini pia mtakutana na mechi ya Azam, nafikiri itakuwa ni mechi ya pili kutoka sasa. Je, msimu huu mmejipanga vipi kuelekea mbio za ubingwa Ukizingatia kwamba mmetoka kutoa sare na watani, lakini pia Azam mtaenda kukutana naye muda mchache ujao.
Sisi ubingwa kwa kweli uko, ubingwa upo na Azam kalia kiti ni kwa muda tu. Ni sawa sawa kama vile mnashindana, una baskeli ya chuma na baskeli ya miti.
Sawa.
Azam amekaa kwa muda.
Sawa.
Lakini ninachosema Yanga ubingwa uko pale pale kutokana na usajili tulionao. Nafikiri mashabiki na wanachama jana wameona timu yao jinsi ilivyokuwa inacheza. Sasa ukiangalia timu nyingine Yanga haifanani kabisa. Kwa hiyo Azam na wenyewe wakija wasije wakaseme kwamba marefari wanaonea, kwa sababu ninavyojua Yanga sasa hivi inaweza ikacheza na timu yoyote kutokana na wachezaji ilionao.
Sawa.
George, unajua hizi timu bana hizi ni kula na doto, hazijawahi kukosa manunguniko. Lakini kuna swali kutoka kwa huyu ni mhariri wa gazeti la Dimba, Jimmy Chika. Anamwambia mzee, mwambie mzee Cosmas afunguke mbinu za wazee ni zipi? Pia ana deni letu.
Sawa, hilo deni atakuja kuliongelea hapa. Mwinyi Zahera aliwahi kuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans, lakini kwa sasa hivi yeye ni mkurugenzi wa ufundi kunako klabu ya Gwambina FC ambaye imekita maskani yake pale Misungwi jijini Mwanza. Yeye ametoa taswira ya ubingwa msimu huu kama kwa jinsi nilivyomuuliza macho hapa na Cosmas, katibu wa baraza la wazee Yanga. Mwinyi Zahera yeye alikuwa na majibu ya taswira ya ubingwa msimu huu. Ni timu ipi ambayo inapewa upato zaidi kuchukua ubingwa kati ya Simba, Yanga ama Azam au timu nyingine yeyote ikiwemo Shooting ya Masobwile, Barcelona ya Bongo?
Hata kama Simba alipoteza mechi mbili, inafaa kuangalia mechi yenyewe alipoteza ilikuwa je? Na nyinyi wote mliona, nadhani kama kulikuwa problem. Mechi ya kwanza kulikuwa ile problem ya nani ilipitika ya ile maamuzi. Unasikia? Ile inabadilisha matokeo ya mechi. Maamuzi ilitokea mechi ya Simba, naliona naliangalia ile mechi. Nadhani kama kauli ingekuwa inafuatiwa vizuri sana, Simba angepoteza ile mechi. Okay?
Yani,
Ile ndio inafaa kuangalia, afai kuangalia tu kupoteza, kupoteza. Naweza nikapoteza na nalicheza vizuri sana kushindia mwenzangu na napigwa. Sasa wewe wakati unacheza vizuri hata kama unapoteza, hauwezi kuwa na ile suluhisho sasa tutapoteza ubingwa sababu tulipoteza mechi fulani. Okay? Simba alicheza vizuri, nadhani kama ilikuwa tu accident ya njiani ya bahati mbaya ile mambo ilitokea ya uamuzi. Simba alicheza vizuri. Kupoteza mechi ya Simba vizuri haiko kusema kama ubingwa wake unapotea.